Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ni kukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha simulizi za waja wema waliotangulia. Leo katika kipindi chetu cha simulizi za waja wema waliotangulia tutaangazia maisha ya Sheikh Suleiman bin Mbwana na historia yake kwa ujumla. Kiukweli wapo wengi sana ambao walinitaka nilete simulizi ya Sheikh Suleiman bin Mbwana, lakini kwa namna moja ama nyingine kulikuwa na vikwazo mbalimbali vya kunisitisha ama kunikatisha tamaa juu ya kuileta simulizi hii. Wapo wengi ambao niliwataka wanipe ushirikiano katika kuileta simulizi ya Sheikh Suleiman bin Mbwana, ima kwa kunipa kitabu kilichotungwa na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, lakini wengi walishavipoteza vitabu hivyo na wengine hawajui pia ni wapi wamevihifadhi vitabu hivyo. Lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha leo hii naileta kwenu simulizi ya Sheikh Suleiman bin Mbwana. Lakini hii yote nathibitisha uchamungu alionao Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, ambaye kuna dua nzito aliiomba mwisho wa kitabu chake kinachokwenda kwa jina la Al-Bayan. Mwisho wa kitabu hiki Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana, baada ya kuleta historia ya Sheikh Suleiman bin Mbwana, aliomba dua ifuatayo: Wallahu arju an yuwajjihahu lirraghibin wa alla yaj'alhu matruhan fi zawaya almuhammilin. Namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielekeze kitabu hiki kwa wenye mapenzi na asikifanye ni chenye kutupwa katika majaa ya wenye kupuuza. Leo kitabu hiki kimetua katika mikono salama ya Maalim Rama. Naitoa historia hii katika mtindo wa maandishi na kuileta katika mtindo wa simulizi ya sauti ambayo hifadhi yake itadumu milele na milele insha Allah. Moja ya mambo yanayosikitisha sana kwa watu wenye mazingatio ni kwamba unapoandika jina la Sheikh Suleiman bin Mbwana katika mitandao ya kijamii ama website mbalimbali, huwezi ukapata historia ya shekhe huyu. Yaani kana kwamba hakufanya mambo makubwa katika dini, wakati amefanya mambo mengi na kuwatoa watu wengi katika kiza na kuwaleta katika nuru na kuifanya Tanga iwe ni moja ya mji unaosifika kielimu. Hili nalo likawa ni chachu ya kunishawishi zaidi juu ya kuleta historia na simulizi ya shekhe huyu, kwani tusipozikumbuka juhudi zake tutakuwa hatukumtendea haki. Sheikh Suleiman bin Mbwana ni shekh mmoja mkubwa sana katika jiji la Tanga, na si Tanga peke yake bali Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki. Shekhe huyu jina lake kamili ni Sheikh Suleiman bin Mbwana bin Kisisi, na mama yake ni Mwanaidi binti Mapezi. Amezaliwa Sheikh Suleiman bin Mbwana katika kijiji cha Ndumi katika mji wa Tanga mwaka 1918. Sheikh Suleiman bin Mbwana amelelewa na wazazi wake wote wawili katika malezi yaliyo mazuri na ya kiheshima na adabu. Alipata elimu yake ya mwanzo kutoka kwa baba yake mzazi ambaye ni Sheikh Mbwana bin Kisisi.
Kisha baada ya hapo akaipokea ilmu yake kutoka kwa Sheikh Dhikri bin Said, ambaye naye ameipokea ilmu yake kutoka kwa mwanachuoni mkubwa mwenye kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mufti kutoka katika kisiwa cha Zanzibar, Sheikh Abdallah bin Muhammad Bakathir. Juhudi yake ya kuitafuta ilmu Sheikh Suleiman bin Mbwana haikuishia hapo, bali alikusanya pia ilmu yake kutoka kwa mwanachuoni mkubwa wa zama zake Sheikh Ali bin Hamid al-Buhuri, ambaye pia simulizi yake tumeshaileta hapa hapa katika chaneli yako ya Neema ya Uislamu. Sheikh Suleiman bin Mbwana alikusanya namna nyingi za elimu mpaka walimuita wenyeji wa Tanga kuwa ni shujaa wa elimu. Elimu yake mwanzoni kabisa alifundisha katika kitongoji cha Ndumi zama alipokuwa na umri wa miaka 19. Lakini hakuishia hapo, alifundisha katika kitongoji cha Amboni na pia alifundisha katika kitongoji cha Bwiti. Sheikh Suleiman bin Mbwana alichaguliwa kuwa mwalimu mkuu wa Muslim School iliyokuweko barabara ya 6. Halafu ikahamia makao yake rasmi barabara ya 11. Madrasa hii ndiyo ambayo yajulikana hivi sasa kwa jina la Jumuiya Secondary School. Sehemu zote hizi alizofundisha Sheikh Suleiman bin Mbwana walitoka vijana wengi katika wasomeshaji wa Qur'ani tukufu. Hapa sasa tuwe makini, huenda jambo hili ninalolileta kwako likakuacha mdomo wazi. Sheikh Suleiman bin Mbwana ni miongoni mwa mashekhe walioanzisha taasisi ya TAMTA, yani Tanganyika Africa Muslim Teachers Association, ambayo kwa sasa hujulikana kwa jina la Shamsia. Na si hivyo tu, bali yeye ndiye alikuwa rais wa kwanza wa kuchaguliwa katika madrasa hiyo. Yaani alikuwa ni mudiri wa kwanza wa TAMTA, na pia ni katika jumla ya wasomeshaji wake wa mwanzo. Hii ni kweli kabisa ambayo haipingi mtu yoyote mwenye akili timamu. Kwa ufafanuzi wa jambo hili lililojificha ama kufichwa kwa maksudi, hebu twende pamoja. Unapotazama historia, taasisi ya TAMTA ilianzishwa na kusajiliwa rasmi mnamo mwaka 1955 na kupewa hati ya usajili yenye namba SO 1950. Na Sheikh Muhammad bin Ayub ambaye ndio maarufu katika taasisi hiyo aliteuliwa rasmi kuwa mudiri wa TAMTA mnamo mwaka 1957. Swali la kujiuliza, je, kuanzia mwaka 1955 iliposajiliwa taasisi hii mpaka mwaka 1957 alipoteuliwa Sheikh Muhammad bin Ayub, hii miaka miwili katikati hapa hakukuwa na kiongozi yoyote? Na kama alikuwepo, je, ni nani? Hapo jibu ni Sheikh Suleiman bin Mbwana. Haijalishi ni muda gani ameongoza, bali hata iwe ni siku moja, ukweli lazima usemwe. Baada ya changamoto nyingi za hapa na pale ambazo hapa hatuwezi kuzieleza ili kwa sababu zisije zikatutoa katika makusudio ya simulizi hii, Sheikh Suleiman bin Mbwana akajiuzulu kuiongoza taasisi ya TAMTA.
Na hapa hatuna budi kunukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndiyo mkweli wa mazungumzo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, huenda mkalichukia jambo lakini akajalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo hilo kheri nyingi. Ulipofika mwaka 1963, Sheikh Suleiman bin Mbwana alianzisha madrasa yake ambayo aliita madrasa hiyo Madrasatur Rifaa. Kuanzisha madrasa mpya wakati huo ilikuwa si jambo rahisi kama unavyofikiria, na huenda watu wakakudharau sana au wakakudhania kuwa ni juha au mtu aliyepotewa na akili kwa jinsi ilivyotangaa Madrasatu Shamsia. Na umashuhuri huu wa Shamsia ulikuwa si wa kustaajabiwa sana, kwa vile wanazuoni wote wa Tanga na Watanzania kwa ujumla waliitangaza sauti ya Shamsia. Sasa leo hii Sheikh Suleiman bin Mbwana anaanzisha taasisi yake yeye peke yake. Ama kweli huu ulikuwa ni ushindani mkubwa ulio na kheri ndani yake alionao Sheikh Suleiman bin Mbwana, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Na ilikuwa si ajabu watu kukucheka kwa dharau kwa kujifundisha katika madrasa isiyokuwa Shamsia. Na walikuwa watamaduni wa mji wakipitia wanafunzi wa Madrasatu Rifaa katika baraza za nyumba hukonyezana kuishiria kuwa hawa hawana rai nzuri katika kuchagua kusoma katika Madrasatu Rifaa. Basi Sheikh Suleiman alivumilia maudhi haya na akaendelea kufundisha katika nyumba ya kukodi katika mtaa wa Msambweni. Ulipofika mwaka 1964, shekhe mmoja jina lake ambaye alikuwa ni Sheikh Mwenye Faki alimtaka Sheikh Suleiman bin Mbwana aiunganishe Madrasatu Rifaa pamoja na madrasa yake iliyoitwa Madrasatu Nidhami, ambayo makazi yake yalikuwa ni barabara 19 katika nyumba ya kukodi. Kwa hakika Sheikh Suleiman bin Mbwana alikataa kujiunga, lakini baada ya mwenzake kumhimiza sana alikubali jambo hilo, pamoja na kuwa na wasiwasi mkubwa juu ya kudumu amani katika muungano huo. Mnamo mwaka 1965 Sheikh Suleiman bin Mbwana alibadilisha majina ya madrasa mbili hizo na kuziita Zahrau Islamia. Sheikh aliwakusanya wanafunzi na akawatangazia kuwa kuanzia leo jina la chuo chetu kilichochanganywa litakuwa Zahrau. Kwa hiyo ikaanza Zahrau kupata umashuhuri wake siku baada ya siku na wiki baada ya wiki. Katika mwaka 1967 Sheikh Mwenye Faki alizusha ikhtilafu kubwa. Kwa ufupi, alimtaka Sheikh Suleiman ahame katika nyumba ile ya madrasa ambaye yeye Sheikh Mwenye Faki ndiye aliyekuwa amekodi. Kwa kweli Sheikh Suleiman bin Mbwana hakujua lolote linaloendelea zaidi ya kupewa notisi ya kuhama ndani ya masaa 24. Sheikh Suleiman bin Mbwana alihama kutoka barabara 19 na kuelekea barabara ya 21, uelekeo na mabanda ya Papa. Mwenye nyumba hii alikuwa akiitwa Furahisha. Ajabu ni kwamba Wanafunzi wengi miongoni mwa wale waliokuwa pamoja na Sheikh Mwinyifaki kabla ya kuungana nao pia walishiriki katika kuhama kwenda kwenye nyumba hii mpya pasi wao kutakiwa wala kushawishiwa, isipokuwa wao wenyewe walimpenda Sheikh Suleiman kwa nafasi zao. Hapa ilidumu madrasa katika nyumba hii kwa muda wa mwaka mmoja tu. Na kipindi hiki wanafunzi wake Sheikh Suleiman bin Mbwana walifika takriban wanafunzi 300. Sheikh Suleiman bin Mbwana akahamia katika nyumba iliyokuwa ikimilikiwa na mwanamke mmoja iliyopo katika mtaa wa Madina. Sheikh Suleiman bin Mbwana alifungua masomo kwenye nyumba hii mwishoni mwa mwaka 1968 na akaendelea humo kwa muda wa miezi mingi salama salmini. Na baada ya kupita miaka miwili, yani mwanzoni mwa mwaka 1970, hapo fitna za wale wasiomtakia kheri Sheikh Suleiman bin Mbwana zikaanza tena na mwanamke yule kudai nyumba yake. Lakini Sheikh Suleiman bin Mbwana alimshukuru sana mwanamke huyu kwa kuvumilia ndani ya miaka miwili na kuiacha madrasa hiyo kusonga mbele. Kuanzia mwaka mmoja tangu kupangisha nyumba ya yule mama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtia ilham Sheikh Suleiman bin Mbwana kujenga nyumba yake ya kusomeshea ili kuepukana na fedheha za kuhamahama kila mara. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1970 walihama wanafunzi kwenda katika nyumba hii. Kwa wakati wote huu uliopita, jina la Zaharau lilikuwa limefichikana kwa wenyeji na watu wa nje. Ilikuwa hakuna ajuae Zaharau ni nini na ni nani mudiri wake na kitu gani kinapatikana kutoka hapo Zaharau. Lakini alipotulia Sheikh Suleiman bin Mbwana na kuthibiti madrasa katika mahala pamoja, zilianza kutukuka sifa zake na kudhihiri matunda yake. Wakati zilipoanza kutukuka sifa za Zaharau, wapenzi na wafuasi wa Sheikh ambao kwa muda wote huu uliopita walikuwa wameficha mapenzi yao kwa kuogopa kutaniwa na watu, walikusanyika na wakaazimia kujenga jengo lenye kufanana na shughuli za madrasa. Kwa hiyo alianza kuingia Sheikh Suleiman bin Mbwana pamoja na wapenzi wake kutafuta kiwanja chenye kufaa kwa kazi hiyo. Baada ya kutafuta kwa muda mrefu, kilipatikana hicho kiwanja ambacho hivi sasa majengo ya Zaharau ndipo yalipo. Hii ni baada ya matishio makubwa katika kukipata kiwanja hicho. Mnamo mwaka 1971 kiwanja hiko kikawa rasmi mikononi mwa Zaharau, na kamati ikakaa kuazimia ni jinsi gani ujenzi utaanza. Yalipokamilika maazimio ya ujenzi, Sheikh Suleiman bin Mbwana alimchagua rafiki yake kipenzi Sayyid Al-Badawi kutoka Lamu awe ndiye mwenye kuweka jiwe la msingi katika jengo hilo. Kwa hiyo aliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 10 Shaabani mwaka 1393 Hijiria, sawa na mwaka 1972, na ikaanza kazi ya ujenzi. Baada ya muda alikifungua chuo hicho Mheshimiwa Mtukufu Sayyid Al-Badawi kwa idhni ya mpenzi wake, rafiki yake Sheikh Suleiman bin Mbwana mnamo tarehe 10 Shaabani mwaka 1398 Hijiria, sawa na tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 1978. Ulipofika mwaka 1977, Sheikh Suleiman bin Mbwana alipatwa na maradhi ya kupooza, lakini alikuwa ameshatimiza kusomesha fani zote kwa wanafunzi wake kabla hajapatwa na maradhi hayo. Katika sifa njema ambazo anazo Sheikh Suleiman bin Mbwana, alikuwa ni mcha Mungu sana, shujaa, mkweli, mwenye subra, fakiri, mwenye heshima na mwenye kusikiliza watu. Alikuwa akiwatumikia watu na ilmu kwa hali yake na kwa chochote ambacho Mungu amemruzuku. Hata watu wengine walimdhania kwamba yeye ni tajiri kwa jinsi alivyokuwa anatoa. Alikuwa hachoki katika amali zake za kheri, na alikuwa anafunga na kuswali tarawehe na witri na akihudhuria swala za Ijumaa pamoja na maradhi yake yote hayo ya kupooza. Alikuwa ni mlezi, humuongoza yoyote aliyepotea kwa njia iliyo nzuri. Alikuwa hamjali mfalme wala mwenye nguvu wala kuogopa lawama ya mwenye kulaumu kama inapobidi kusema kweli. Alikuwa akikemea tabia ya kiburi na kujiona mkubwa, na alikuwa akisema tabia hiyo ni katika tabia za shetani. Hata aliwahi kuwafukuza baadhi ya wanafunzi kwa kuwa na kiburi. Sheikh Suleiman bin Mbwana yalidumu maradhi yake ya kupooza hadi pale alipofariki mnamo tarehe 16 mfungo 6 mwaka 1412 Hijiria, sawa na tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1991. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amweke mahala pema peponi. Mwenyezi Mungu amrehemu na muingize Jannatul Firdausi pamoja na mitume na wasema kweli na mashahidi wa watu wema. Allahumma amin. Sheikh Suleiman bin Mbwana ameacha wanafunzi wengi sana ambao kwa kuwataja hatuwezi kuwamaliza, bali hapa tutataja wale wanafunzi wake ambao pia walikuwa ni wanaye. Sheikh Suleiman bin Mbwana aliacha wanafunzi wakubwa ambao Tanga na Tanzania kwa ujumla iliwategemea, akiwemo Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana ambaye huyu ndio alimwachia taasisi hii mikononi mwake. Lakini mwingine ni Sheikh Mwinyi Hamisi Suleiman ambaye huyu pia ni mtoto wake na kwa sasa ndiye mudiri wa Zaharau. Lakini pia Sheikh Suleiman bin Mbwana aliacha mtoto mwingine ambaye ni Sheikh Mwalimu bin Sheikh Suleiman ambaye huyu pia alikuwa ni mudarris wa chuo hiki cha Zaharau. Lakini pia Sheikh Suleiman bin Mbwana aliacha mwanafunzi mwingine ambaye ni mwanaye na ni Sheikh ambaye akiitwa Sheikh Abdallah bin Sheikh Suleiman. Wapo wengi ambao hatujawataja, lakini itoshe kwa hawa tuliowataja kuwakilisha wengine. Naam, niliyekuletea simulizi hii ni mimi ndugu yako katika iman, Ramadan bin Umar almaruf Maalim Rama. Tafadhali usisahau kutembelea chaneli yetu katika YouTube ambayo inakwenda kwa jina la Neema ya Uislamu, na pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kusudi kuisambaza dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.